Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania Tucta Tumaini Nyamhokya amesema wakati wafanyakazi nchini wakisubiri kwa imani ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kupandisha mishahara mwakani, wataendelea kusukuma mbele madai mengine ya maslahi bora kazini. Akizungumza na Mwananchi Digital katika mahojiano maalum jijini Mwanza mara baada ya hotuba ya Rais Samia wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, Nyamhokya amesema licha ya kutopandishwa mishahara, wafanyakazi wamepata mafanikio kwa serikali kwa kupunguza kodi ya mishahara kutoka 9% hadi 8 na kuongeza umri wa utegemezi kutoka miaka 18 hadi 21.
Nianze kwa kujibu swali lako. Unajua sisi kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi ndio kazi yetu kudai, kudai, mnavyotimiziwa hiki mnaendelea kudai, mnagonga mlango na kingine kiweze kutimia. Kuna miaka kadhaa vyote vilikuwa havipo, lakini tumekwenda sasa, ametokea mama, umeona ameachia madaraja tena yote, watumishi wa umma wameachia madaraja yote, yani yale ya 2018, 19, 19, 20 na 20, 21. Na agizo nililoliona kwenye waraka wa serikali linasema ifikapo Julai 12 maafisa watumishi wao wameshatekeleza na wamepeleka hiyo orodha ya majina ya wanaotakiwa kupanda mshahara, ili at least kwenye mshahara wa mwezi Julai iwe imetoka. Wakikamilisha Juni, basi mshahara wa mwezi Julai wanalipwa kwenye mishahara yao hiyo mipya, hizo ngazi mpya. Kwa hilo tumefanikisha. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini jambo lingine kama ulivyosema, madeni ya watumishi wanaendelea kulipwa, hawajawahi kuacha kulipwa, isipokuwa spidi ya kulipa inakuwa ndogo. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ameliongelea, tunaamini wataongeza spidi waendelee kuwalipa hawa wafanyakazi. Sasa swala jingine ni la kodi ya kwenye mishahara, pay as you earn. Ametamka amerudisha nyuma kwa 1%. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo. Mwaka jana walipunguza na mwaka huu wamepunguza. Hilo kwetu ni jambo kubwa sana, kwa sababu punguzo kwenye kodi linagusa sekta zote, sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo kwetu sisi ni boom tunaita. Ni win. Yaani tumewin hapo, hakuna win win. Hapo tumewin kwa sehemu kubwa sana. Kiukweli mtu anayekuambia ukweli na unaona kabisa anaongea kitu cha kutoka moyoni. Mheshimiwa Rais anaongea na wafanyakazi, ameongea lugha nzuri na amewaomba. Yako mambo mengi ambayo yamemkaba kipindi hiki. Kwa kutuachia tu haya, amejitoa kwa sehemu kubwa sana na amepromise anaenda kuiandaa. Sisi tuliongea naye kabla na akasema alivyoingia madarakani amekuta tayari zile budget hatua za awali zote zilishafanyika na kwa ngazi za kamati kule zilishapita. Kwa hiyo hapa hata haya ya madaraja amejitahidi kupambana kuyarudisha ili angalau aweze kukaa vizuri na hawa wafanyakazi waweze kutulia. Kwa hiyo sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais. Ni wasihi wafanyakazi wenzangu tuvumilie, tumevumilia parefu sana, hatuwezi kushindwa kuvumilia kufika mwakani.
Wakati rais huyo wa Tucta akisema hayo, wadau pia wafanyakazi wametoa ushauri kwa wafanyakazi nchini.
Kwa namna ya kipekee napenda kusema tu kwamba hotuba ya mama imekuwa ni hotuba nzuri kwa mara ya kwanza kuongea na wafanyakazi katika nchi hii. Kwa hiyo imekuwa hotuba nzuri sana kwa maana ya kwamba ameweza kuongelea vitu mbalimbali, lakini pia ameweza kuonesha hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tutegemee kwa kiasi kikubwa sana kwamba mama ambaye ameahidi leo ataweza kuyatekeleza mwakani panapo majaliwa. Wafanyakazi washukuru pia hata ile kupunguziwa ile 1% kutoka katika pay as you earn. Hilo pia ni jambo ambalo tunatakiwa pia tushukuru, kwa sababu kutokana na matatizo mbalimbali kama hiyo ya corona bado haikuwa rahisi hata kupunguza hiyo, lakini mama ameweza kupunguza. Lakini pia hata bodi ya mikopo ya wanafunzi pia hata kutoa ile 6% nafikiri pia ni jambo ambalo mama anatakiwa kupongezwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nimeshukuru kwa sababu mama amekuwa muwazi, asingeweza kutoa promise ambazo ni fake. Mama amekuwa lili, ameonesha uhalisia. Hivyo basi Watanzania wote kwa ujumla ni wakati wa kumsupport na kumuunga mkono rais wetu.
Mimi nafikiri wote tulikuwa tunangoja kwa hamu kubwa nyongeza hizo za mshahara zitolewe, lakini kutotolewa kwake hakutukatishi tamaa, wala sisi hatuna tabia ya kususa wala kukata tamaa. Tuna tabia yetu ni kuendelea kudai mpaka tukipate tunachokitaka. Kwa miaka 8 hatukuwa tumepata. Tumeambiwa sasa ni mwaka mmoja Baada ya mwaka mmoja tutapata. Hatutasita kuvumilia na ni waombe wafanyakazi, wanachama na wafanyakazi kwa jumla, tukubali tuvumilie mwaka huu mmoja, tuone hicho ambacho tunafikiri tulistahili kupata mwaka huu, basi tunakipata mwaka ujao. Kwa hiyo matumaini yangu ni bado serikali itaona uvumilivu ambao wafanyakazi wamekuwa nao kwa muda mrefu, kiasi kwamba sasa wanahitaji wazawadiwe kwa uvumilivu wao na kwa kuiweka serikali, kwa kuiamini serikali na kuidhamini katika swala zima la mishahara yao. Kwa hiyo sisi tumesikitika hatukupata, lakini sio mwisho wa madai na wala hatusimami kudai. Tutaendelea kusukuma, tutaendelea kudai hadi tupate kile ambacho tunafikiri ni sahihi.
Kwanza tumeipokea vizuri sana hotuba ya Mheshimiwa Rais. Ni hotuba ambayo ilikuwa inatia matumaini toka alivyoanza kuongea mpaka alivyokuwa anamaliza kuongea, kama ambavyo kina mama wanasema wanaongea, mama akiwa anaongea na mtoto wake, ndivyo mama alivyokuwa anaongea. Lakini kitu cha kwanza, kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais ameingia madarakani ana miezi kama miwili, so yuko kwanza kwenye harakati ya kujenga serikali yake. Hilo ni la kwanza. Lakini kutokana na swala la corona ambalo pia mama ameliongelea, ni swala ambalo limepunguza sana masuala ya uchumi. Hivyo basi, kwa sababu mama ndo ameanzisha serikali yake na bado tuna muda mfupi tu wa kuingia mwakani, mimi nafikiri mama atajipanga vizuri pamoja na serikali yake ambayo ameiunda na pamoja na miradi mingine ambayo inaendelea ya kiserikali kama alivyosema, ya kimkakati. Lakini pia tunamshukuru kwa kutoa ile retention fee ile ya bodi ya mikopo, hilo la kwanza. Lakini vile vile punguza 1% ya kodi, ni kwamba mshahara utakuwa umefanya nini, umeongezeka, na serikali inakuwa imefanya nini, imepoteza. Hivyo basi mimi nafikiri kwa mwakani kama mama alivyoahidi, tutegemee makubwa na tufanye kazi kwa bidii kama ambavyo yeye amesema.